Ufunuo wa Yohana,
Ndiyo.
sura ya 3 mstari wa 19.
Sura ya 3 mstari wa 19. Ndiyo.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi.
Haleluya.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Aha. Huyu ni Mungu mwenyewe anaongea.
Ndio.
Haleluya. Ukiona Mungu hakuonyi tena, maana yake hakupendi. Haleluya.
Amen.
Na ukiona bado Mungu anakuonya, maana yake anakupenda.
Ndio.
Sasa Biblia inasema kitu kimoja.
Ndio.
Fanya haraka ukafanya nini?
Ukatubu.
Ukatubu.
Ndio.
Wakati Mungu amekuonya, fanya haraka ukatubu.
Ndio.
Na pia akasema kutubu maana yake nini? Kuna tofauti kati ya kutubu na kukiri.
Ndio.
Na ndio nasema unaweza ukakiri mara 100 mara 1000 na kumbe hujatubu.
Ndio.
Sasa tunachoomba sisi sio kukiri tu, bali ni kutubu.
Ndio.
Sasa kutubu ni nini? Asema nabii. Kutubu maana yake kuacha yale ya zamani na kuanza mapya.
Ndio. Amen.
Kutubu maana yake kugeuka.
Ndio.
Ulikuwa unaenda hivi, unageuka sasa hivi.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Ina maana ulikuwa unaiba, unaacha kuiba.
Ndio.
Huko ndiko kutubu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yaani kutubu ni kuacha maisha maovu, kuishi maisha mazuri.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni tofauti na kukiri.
Ndio.
Kukiri ndo kule kutamka, Mungu anisamehe mimi ni mwizi.
Ndio. Ndio.
Sasa unaweza ukatamke Mungu anisamehe mimi ni mwizi, na baadaye ukaendelea na wizi.
Ndio.
Ndio maana Biblia inatuomba kutubu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa unapoonywa na Mungu ufanye nini sasa?
Ndio. Utubu.
Utubu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kutubu maana yake kuacha.
Ndio.
Unasikia dada? Unasikia ndugu?
Ndio.
Kutubu maana yake kuacha mabaya uliyoyafanya na kuanza kuishi sasa kulingana na neno.
Ndio.
Natamani nisome kidogo hapa. Amen, amen. Nisome kidogo hapa katika l'Alliance confirmée d'Abraham,
Agano iliyothibitishwa ya Ibrahimu.
ilihubiriwa tariki 10 mwezi wa pili mwaka wa 61. Nabii anasema hivi. Eh bien, aujourd'hui, la raison pour laquelle le Saint-Esprit devrait réprimander et mettre l'église en pièces.
Vema. Leo sababu ya kwamba Roho Mtakatifu inaweza kukemea na kusambaratisha kanisa.
Amen.
Ndio.
Roho Mtakatifu huyo akemee na kuchana chana kanisa.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Rappelez-vous de l'âge de Laodicée.
Kumbukeni katika wakati wa Laodikia, yeye alisema,
Il a dit, je châtie ce que j'aime.
mimi huwapiga wale ambao niwapendao.
Amen.
Amen.
Ukiona unaonyiwa sana, maana yake unapendwa sana.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Ukiona watu hawakujali tena, maana yake hawakupendi.
Ndio. Kabisa.
Unaiba, hawakujali. Unafanya uzinzi, hawakujali. Unasuka, hawakujali. Maana yake hawakupendi.
Ndio.
Hiyo ndio maana yake.
Ndio.
Lakini ukiona unasuka, wanakujali. Yaani wanakufuata, wanakwambia hata kusuka.
Ndio.
Kusuka ni dhambi.
Ndio.
Biblia imesema hivyo.
Ndio.
Kujipamba kwenu kusiwe kwa kusuka nywele.
Nywele.
Sio maandiko au ni maandiko?
Ni maandiko.
Ni Paulo alihubiri, sio Paulo?
Ni Paulo.
Bwana hakuhubiri sawa sawa na Paulo?
Ndivyo alivyohubiri.
Akasema wa Paulo wakiingia na mimi wangu wataingia.
Wataingia.
Sema amen.
Amen.
Sasa wewe unaweza kugeuza hilo?
Hapana.
Wewe mwanadamu, wewe udongo wa kesho.
Hapana. Hapana.
Unajua sasa tuna maiti cha meshi.
Sisi wote ni maiti wa kesho.
Comment tu peux changer la parole?
Jinsi gani unaweza kubadilisha neno?
Wewe mwanadamu badili neno. Au neno liko kabla babu yako hajazaliwa.
Wewe. Ndio.
Neno liko kabla babu yake wa babu yako wa babu yako hajazaliwa.
Ndio.
Hili neno halikuandikwa tu sababu ya wewe hapa. Hili neno liliandikwa sababu ya wewe hapa Nyarugusu.
Hapana.
Hii. Wewe unafikiri Mungu atahukumu kanisa kwa mawazo mazuri ya mchungaji wako?
Hapana.
Mungu ana neno lake.
Ndio.
Na Mungu anashikilia neno lake.
Ndio.
Na nabii anasema Biblia ikisema A, maana yake ni A.
Ndio.
Hakuna aliye na mamlaka ya kubadili neno.
Ndio.
Hayupo.
Ndio.
Sema wewe.
Amen.
Biblia ikisema usisuke na usisuke.
Ndio.
C'est ça la Bible.
Hiyo ndio Biblia.
Na Mungu atahukumu kwa hilo.
Ndio.
C'est ça Dieu.
Huo ndio Mungu.
Hilo haina haja ya maelezo ya mchungaji wako.
Hakuna.
Hilo haina haja ya maelezo ya askofu wako.
Ndio.
C'est la Bible, c'est tout.
Ni Biblia basi.
Munaamini Biblia hapa?
Amen.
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 Na mimi naamini Biblia kijarata hadi kijarata.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Naamini hiki kijarata hadi hiki kijarata.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Ndugu mmoja akasema hivi, napenda sana Biblia kuliko kwenda mbinguni.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Amen.
Amen.
Akaambia Branham sasa hivi, sababu mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halitapita.
Zitapita. Halitapita kamwe.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hili neno ndio uzima wetu.
Ndio.
Branham akasema unasema kweli.
Ndio.
Penda sana neno kuliko hata kwenda mbinguni.
Amen.
Napenda sana mahali pengine kwamba hata nikienda kuzimu nitasema okay.
Ndio. Amen. Ndio.
Wewe ishi neno kwanza.
Ndio. C'est ça l'essentiel.
Amen.
Amen.
Ishi neno kwanza.
Ndio.
Mtu mmoja tu anajifanya mkuu wa mtaa na kudanganya danganya na unakubali. Kweli. Na maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi.
Ndio.
Ndugu, huu ujanja wa duniani utaishia hapa duniani.
Ndio.
Kiburi au mwili wa udongo mwisho wake ni udongoni.
Ndio. Udongo.
Ono mweko witete.
Huu mwili wa udongo.
Unapaswa kuwa na mamlaka ya kuudhibiti wewe kama Mkristo.
Ndio.
Sababu kama hujawa na mamlaka ya kudhibiti mwili wako, sababu mwili una sauti, mwili una mawazo, mwili unanena, mwili una tamaa zake.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa tumeitwa kama Wakristo, tunapewa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Lengo kuu ni kudhibiti leviteteleno.
Udongo huu.
Gusa kwanza mwili wako. Itete.
Udongo.
Brother kama sema itete watu hawaelewi itete.
Ndugu, leta udongo fulani hapa. Wacha uelewe udongo.
Watu hawaelewi udongo ni nini. Unaona hii? Unaona udongo mwe?
Gusa na mwili wako.
Hii.
Ndio hii.
Itete.
Udongo.
Sema amen.
Amen.
Sasa hiyo udongo hiyo udongo haitarithi ufalme wa milele.
Ndio. Ndio.
Unaona? Ndani yako kuko mtu wewe ambaye atarithi ufalme wa milele.
Ndio. Ndio.
Sasa hii udongo haitarithi.
Ndio.
Sasa iko na wivu, iko na tamaa, iko na hasira.
Ndio. Ndio.
Anaangalia huyu mwenzangu ataenda mbinguni, ataishi milele.
Ndio.
Mimi udongo sitaenda mbinguni, sitaishi milele.
Ndio. Ndio.
Wacha nipiganishe vita. Ndio sasa vita vinaanza, na ndio vita tulizo nazo kati ya mwili na roho.
Ndio. Amen.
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 Sasa ukiwa Mkristo, amen, mwili utakwambia ila lala.
Amen. Ndio. Iba sombe.
Amen.
Amen.
Huko mshamba.
Ndio.
Mais c'est ça le christianisme.
Lakini huo ndio Ukristo.
Ukristo unapaswa ujue adui wako wa kwanza ni mwili wako.
Ndio.
Na unapaswa kumiliki mwili.
Ndio.
Amen.
Amen.
Unapiga magoti, magoti inaanza uma.
Ndio.
Wewe unaambia magoti hivi, wewe magoti funga kinywa.
Funga kinywa.
Unapaswa uma hapa wewe.
Ndio.
Utakala kumagoti ukubali usikubali.
Ndio.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Unauambia hivyo, utaikala hapo.
Ndio. Ndio.
Unaanza huku na huku juu ya nini? Ikala pale.
Kaa hapa.
Wewe ni kama niko ninaomba.
Ndio.
Wewe tena huku na luma luma tena. Ikala pale.
Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini tena kama anaongozwa na mwili, anasikia kidogo tu kuruma.
Kama wewe ndio Ndio.
Magoti lazima baba.
Magoti kuuma.
Magoti ni mwili ule.
Ndio.
Fanya mwili wako udhibitiwe na Roho aliye ndani yako.
Amen.
Mais c'est ça le christianisme.
Huo ndio Ukristo.
Sababu vita ni kati ya mwili na roho.
Ndio.
Na tamaa zote za mwili ni kupigana na roho.
Ndio. Na roho. Ndio.
Mwili kamwe haujaenda upande mmoja na roho.
Ndio.
Yeye kazi yake ni kupingana na roho.
Kupingana.
Amen.
Amen.
Hebu tumua sana tuete miako.
Sisi sote hapa tuna mwili.
Kuko mwenyewe hana mwili hapa. Sisi wote tuko na mwili.
Ndio.
Na ndani yako tena kuko roho.
Ndio.
Ndani yako kuko tena nafsi.
Ndio.
Sasa unaambiliwa wewe, mtihani ulio umepewa, udhibiti huo mwili wako.
Ndio. Ndio.
Usiongozwe na huo mwili.
Ndio.
Mwili unakwambia pakana rushe besi. Wewe unaambia wewe funga kinywa. Sababu mwili akili yake ni mbovu sana.
Funga kinywa. Ndio.
Mwili ni bure sana.
Ndio.
Yaani just imagine kwenye kijarata cha sigareti wanaandika fumer est préjudiciable à la santé.
Fikiria kwanza. Ndio. Kuvuta sigara Si halali kwa mwili, kwa afya.
Na macho ya mwili inasoma ile.
Ndio.
Na yeye ndio mwili.
Ndio.
Na wanamwambia ukivuta sigara wewe mwili utaharibika.
Utaharibika.
Lakini tena yeye mwili tena anavuta tena.
Ndio.
Vile obona na akili.
Hivyo wana akili.
Tomo na akili.
Swana hana akili.
Ndio maana inapaswa kumiliki.
Ndio.
Amen.
Amen.
Usikubali mwili akwambie funga sura na unafunga.
Ndio.
Hapana.
Ndio.
Mwambie nitasema amina.
Ndio.
Sababu mwili anaongea.
Ndio.
Iko na mawazo.
Ndio.
Anaweza kukuweka pale.
Ndio.
Na sauti yake inakuongelesha. Usiseme amina. Ikala pale tu. Wewe usiseme amina. Ikala pale. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Lakini kama wewe ni mwanadamu, kama ndani yako kuna roho wa Mungu,
Ndio. Ndio.
utaambia sauti ya mwili hii.
Ndio.
Wewe iko sauti ya Mungu. Na wewe sasa unasema amina.
Ndio.
Na mwili ukimkemea vizuri anatetemeka.
Ndio.
Amen.
Amen.
Semeni amen.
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 Ndio maana huu ni wakati mgumu sana.
Ndio.
Sasa mbona Ukristo
Sasa huu Ukristo.
aliko kule kwa madhehebu?
Ndio.
Unasikia dada yangu? Huu Ukristo wa kujua kudhibiti mwili wa udongo. Hauko kule.
Ndio.
Kule haiko tena. Huu Ukristo unabakia hapa.
Ndio.
Hapa kwa bibi harusi. Watoto wa Mungu.
Ndio.
Watu wa moyo ikulu.
Amen.
Watu wanaoenda mbinguni.
Wanacha boso wachangene.
Amen.
Nini sura zao nzuri.
Unaona inapendeza.
Ona jinsi wanavyopendeza.
Amen.
Watu ambao wanaenda mbinguni.
Amen.
Amen.
Sisi tunaenda mbinguni sasa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Unaamini unaenda mbinguni?
Ndio.
Dada, unaamini unaenda mbinguni? Ili ni moyo mwikulu.
Mimi naenda mbinguni.
Amen, amen.
Amen.
Oh, wewe utale moyo mwikulu.
Kunyeshe kusinyeshe, mimi naenda mbinguni.
Siwezi kosa kwenda mbinguni.
Ndio.
Amen. Amen.
Dada, unaweza kosa kwenda mbinguni? Ndugu, utakosa kwenda mbinguni?
Bope.
Kitu chote kwa mwikulu.
Amen.
Ndio, hivi naenda mbinguni hivi.
Watu waye alio.
Amen.
Kuna kupanda na kushuka.
Lakini tunaenda mbinguni.
Amen. Amen.
Ndio.
Watu bifurahinie okwa.
Amen.
Lakini tunaenda mbinguni.
Ndio.
Kuna kugonjwa na kupona.
Ndio.
Lakini tunaenda mbinguni.
Amen.
Na mbinguni tutafika.
Ndio.
Amen.
Bila shaka.
Shikilia hile.
Ndio.
Amen.
Jina nayo.
Ndiyo.
Simama hapo.
Usitikisike.
Ndio.
Amen.
Usiyumbe.
Ndio.
Wewe pale tu.
Ndio.
Amen.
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 Sema amen.
Amen.
Hey, sema amen.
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 Hata kama mchungaji akuchukie, wewe bakia kwenye neno.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Amen.
Hata mashemasi wote wakuchukie, wewe bakia kwenye neno.
Ndiyo.
Kwenye neno.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mbinguni hatuendi kikundi.
Ndio. Ndio.
Mbinguni sio swala la kikundi, ni swala la mtu binafsi na
Ndio.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa maana hapa hatujuani hapa.
Ndio.
Jiaminie wewe peke kwanza.
Amen.
Ndio.
Wote unatoka na bana bene.
Uwe nayo tuko pembeni yako inani?
Sikila kanisa liko na trois sortes de croyants.
Ndio, kila kanisa na aina tatu za waumini.
Si ni nabii huyo.
Ndio.
Ujifanye kwanza wewe ndio muamini halisi wewe.
Ndio. Wewe.
Wewe kwanza.
Wewe kwanza.
Dada wewe kwanza.
Ndio.
Ndugu wewe kwanza.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa hata ule mwingine au mwingine aina ya pili ya tatu, lakini wewe binafsi obi mwene atendeni moja mwikolo.
Aha. Ndio. Ndio. Mimi. Wewe kwanza. Mimi naenda mbinguni.
Sema naenda mbinguni.
Naenda mbinguni.
Naenda mbinguni.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ndio maana huu ni wakati mzito, wakati wa kuchonga chonga kanisa.
Ndio. Ndio.
Ndio maana Yesu akasema hivi, ni wapendao.
Ndio.
Si tuko katika upendo wa Mungu, upendo wa kiungu, ni wapendao ninawaonya na kuwakaribia.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa Mungu akikuonya anakuonya kweli kweli.
Ndio.
Sema amen,
Amen.
Amen.
sababu anakupenda.
Ndio.
Naendelea hapa, naendelea hapa. Hey, mnapenda neno ndugu zangu?
Amen.
Watoto wa neno wanafurahi wanaposikia neno, lakini mwenyewe iko maneno hawezi kufurahi
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
sababu ni mtoto wa shetani. Shetani kazi yake ni kugeuza neno.
Ndio.
Neno linasema usiibe, yeye anakwambia iba. Mungu anasema hakika utakufa, anasema hakika utakufa.
Ndio.
Unaona akili za shetani? Nasoma hapa. Nabii anasema hivi, rappelez-vous dans l'âge de Laodicée.
Kumbuke katika wakati wa Laodikia, yeye alisema,
Il a dit, je châtie ce que j'aime.
mimi wapiga wale ninaowapenda,
Je châtie ce que j'aime.
mimi wakaribia wale niwapendao.
Grâce soit rendue à Dieu pour le réprimander.
Amen. Kwa Yesu Kristo kumkemea.
Amen.
Amen.
Mungu anapokuonya unasema haleluya.
Bwana uhimidiwe.
Amen.
Ngapi sasa watasema? Bwana wabariki.
Amen.
Sababu leo watu hawapendi kuonywa tena. Wanapenda tu waambiliwe, mama vuta sigara haina shida. Mama vaa suruali haina shida. Hajui kwamba suruali itampeleka kuzimu. Suruali inapeleka watu kuzimu. Mtu anaenda kuzimu juu ya suruali. Ila waamini kweli. Unasikia mama? Hapana eti no, niko naenda kushamba naweza vaa suruali. Sababu niko naenda kushamba. Sikia. Biblia inasema hivi, j'ai rencontré, il m'est arrivé de rencontrer une dame aujourd'hui.
Imenifikia kukutana na mwanamke fulani leo.
Et elle était très navrée.
Naye alikuwa mtu mwenye hasira sana.
Mwenye hasira. Concernant ce que j'avais dit l'autre soir
Kulingana na kile tukisema jioni ile nyingine iliyopita
au sujet des femmes qui portent des petits vêtements courts.
juu ya swala la wanawake kuvaa mavazi mafupi ama suruali fupi.
Ah, mavazi mafupi. Branham alisema wanawake hawapaswi kuvaa mavazi mafupi. Yaani sijaona wanawake wanaovaa mavazi mafupi kama wanawake wa Nairobi. Ai, mpaka nikashangaa. Nikasema hawa watu mbona wanajifanya kizungu sana hivi? Yaani kwa humu hivi. Na longa moja tu tusema haraka haraka.
Anatembea watu tu kwa haraka haraka sana.
Abenwe. Wewe mshimu na yana Nairobi.
Mmoja hapa Nairobi.
Kuko nini hapa?
Ndio.
Hakuna kitu bali majengo tu. Nini kinawauzi hapa? Watu wote wako hivi. Wanawake humu frère.
Ndio.
Siku nyingine ushafika Nairobi hapa.
Ndio.
Eh frère, tibi bwa?
Ndio.
Omongo asema bwana kwa mashahidi wawili au watatu.
Ndio.
Kila jambo lithibitishwe.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Ufupi wa hali ya juu.
Hali ya juu.
Sasa hotelini kwenye kulikuwa kangine kabinti hivyo kana vaa hivi. Mimi nikasema unaona wenyewe kama unaona halo.
Mimi nitamkemea kama kasirika asirike.
Nikamuita. Nikamwambia sasa dada, unavaa vibaya. Hivi utaenda kuzimu. Hii mivalio ambayo unavaa hapa, ukifa leo utaenda kuzimu. Akasema unaona ni ya bosi wa hotel manager anasema mpaka tuvae hivi kwa ajili ya kuita wateja. Nikamwambia wewe, kati ya bosi na uzima wa milele unachagua nini? Akasema mimi napenda uzima wa milele. Sasa vaa sketi ndefu, acha kuvaa sketi fupi.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen.
Tanzania nilionya mwingine Dar es Salaam anavaa kaumu hivi. Nikamuita nikamwambia mama, unavaa vibaya, vaa vizuri.
Ndio.
Ai, Tanzania ni wajanja, alinijibia ishi maisha yako, acha wengine waishi ya kwao. Ai. Kabisa napigwa jibu kabisa. Napigwa jibu.
Nimepigwa jibu kabisa.
Sasa napenda nasema, il m'est arrivé de rencontrer une dame aujourd'hui.
Ndio. Imenifikia wakati fulani nikakutana na mwanamke leo.
Elle était très navrée.
Alikuwa mwenye hasira sana
Concernant ce que j'avais dit l'autre soir au sujet des femmes
kulingana na kile kilichokuwa nikisema jioni iliyopita kuhusu swala la wanawake wanaovaa mavazi mafupi,
qui portent des petits vêtements courts, que ce n'était pas convenable pour des chrétiens de faire cela et que c'était absolument contraire aux Écritures.
kwamba haikuwa halali kwa ajili ya Wakristo kufanya hayo, na kwamba hiyo ilikuwa kabisa kabisa kinyume cha maandiko.
Amen.
Amen.
Sikiliza vizuri hapo.
Ndio.
Usivae suruali sababu eti ya shamba. Ndio maana nasoma hii paragrafu.
Ndio. Ndio.
Nilivyoongea juzi kama jana kama juzi kusoma. Ndio maana napenda nipasome.
Ndio.
Elle a dit, jeune homme, tu vas ruiner ton ministère.
Yeye akasema, kijana, utaharibu huduma yako.
Huyo mama akaambia ndugu yetu Branham, hey, kijana, unakataza watu wasivae mavazi mafupi, utaharibu huduma.
Ndio. Ndio.
Utaharibu huduma yako hii, huduma mzuri utaiharibu hii kwa kukataza watu vitu ambavyo sivyo. Branham akamjibia, j'ai répondu, non, non, si je ne le fais pas, c'est alors qu'il sera ruiné.
Mimi nikajibu, hapana. Kama nisipofanya hivyo, ni hapo ndipo itakapoharibika.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ati kama siwaonyi, ndio sasa huduma itaharibika mzuri mzuri.
Ndio.
Amen.
Ndio.
Lakini wakati ninawaonya hivyo sijaharibisha.
Amen.
Ndio.
Amen.
Amen.
Elle a dit,
Yeye akasema, nikasema,
j'ai dit, vous sentez-vous coupable?
je, unajihisi kuwa uko hatiani?
Je, unasikia mama umehukumiwa pour kuniambia hivyo? Ule mama akasema, elle a dit, non, non, je ne porte pas de short.
Ndio. Yeye akasema, hapana, mimi sivai kapitura.
Mimi sivai kapitula, sijihisi kuhukumiwa.
Ndio.
Et j'ai dit, alors qu'est-ce qui vous embarrasse?
Nami nikasema, nini kinachokusumbua?
Kama kabisa mama, nini inakusumbua? Amen, amen.
Amen.
Elle a dit, moi je ne porte pas de short.
Yeye akasema, mimi sivai kaptura, mimi huvaa suruali.
Je porte des pantalons. Unasikia huyu mama eh? Akasema, mimi amenisumbua. Mimi sivalaki kapitula.
Ndio.
Mimi navalaka yangu pantalo.
Ndio.
Branham akasema, j'ai dit, c'est pire.
Nikasema ni mbaya.
Mbaya zaidi.
Mbaya zaidi.
Eti sasa hiyo pantalo sasa ndio mbaya zaidi.
Ndio. Mbaya zaidi.
Haleluya.
Amen.
Unajua mtu akiwa nabii hana hofu ya kuongea kweli.
Ndio.
Moi j'aime les prophètes.
Mimi hupenda nabii.
Ils sont comme ça.
Yeye kwako hivyo.
Yeye hajali ukasirike usikasirike.
Ndio.
Atakwambia kweli.
Ndio.
Iwe mbele ya mfalme, iwe mbele ya raia.
Aha. Ndio.
Nabii anasema kweli.
Amen.
C'est ça un prophète.
Huyo ndio nabii.
Si mnakumbuka Mikaya mwana wa Imla alipokuwa mbele ya Ahabu?
Ndio. Ndio.
Hey, unafikiri Mikaya alitetemeka? Mikaya alisimama bwana.
Ndio.
Yule aliyekwenda kumwita porini alimwambia, "Hey, Mikaya, tunaenda huko eh. Manabii 800, 800."
Ndio.
Mpaka nikashangaa. Nilikuwa nafikiri labda ni 400 tu, kumbe walikuwa 800. Walishasema kweli eti mfalme aende Ramoti Gileadi, aende kupigana kule. Sasa hivi sisi tutafika pale, waongee Mikaya.
Na wewe Mikaya.
Ukubali sana jinsi wengine wote walikubali. Unasikia Mikaya? Mikaya akasema nitasema kile ambacho Bwana ataniambia.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mikaya akaenda akasimama mbele ya mfalme.
Ndio. Ndio.
Mfalme akauliza, Mikaya mwana wa Imla, Ahabu na Yoshafati, si ndivyo?
Ndio.
Yoshafati si ndio aliambia Ahabu hakuna mwingine hapa?
Ndio.
Baada ya wale 800 kutabiri jambo moja, unafikiri Ahabu alijibuje? Ahabu alisema kuna kingine hapa ambako waka akanitabirii mazuri.
Ndio.
Yoshafati akamwambia, Ahabu, ule mfalme ule.
Huyu ni mfalme huyu.
Mfalme tena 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 Kuna kingine.
Mfalme huwa asimagi hivyo sana.
Hapana, mfalme tuwajiheshimia.
Mfalme huwa anajiheshimia.
Hata ngoyo chako kingine.
Waende wakaita kwanza hapo kengine.
Haleluya! Nabii akafika.
Ndio.
Wakamuuliza, Mikaya, tupande Ramoti Gileadi?
Ndio.
Nabii
Nabii.
mara ya kwanza akawa kama atameza mate.
Ndio.
Akasema, bo, sawa. Mwende. Ahabu akasema, Mikaya, ninakuapisha kwa jina la Bwana, niambie kweli. Mikaya akasema, voa.
Sawa.
Unaniapisha kwa jina la Bwana eh? Nikwambie kweli eh? Sikia sasa kweli.
Ndio.
Asema Bwana wa majeshi, naona wana wa Israeli wanatawanyika kama kondoo wasiyekuwa na mchungaji.
Asema Bwana wa majeshi. Ndio. Ndio.
Ahabu akashtuka, akamwambia Yoshafati, si nilikwambia? Nilikwambia Yoshafati, huyu alitabiri yake mazuri. Sedekia alikuwa pembeni pale, akasimama akampiga Mikaya kofi. Roho wa Mungu ametokaje kwetu sie 800 akuye aseme na wewe kamoya? Mikaya akasema hivi, huyo Ahabu akirudia hapa ni mzima. Na kuna uhakika.
Ndio.
Amen.
Amen.
Haiko mambo ya kusuasua, ila la précision de ce qu'il dit.
Hapana. Yeye ana uhakika kile anachosemacho.
Huyo mkuu huyo Ahabu huyo akirudia hapa ni mzima.
Ndio.
Yaani mimi sikuongea na Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mnaona huo uhakika?
Ndio.
Kuna mtu mmoja alifika pale kwetu Baraka, anajifanya nabii. Bana wana wiki.
Oh, shabuka.
Simshawajua wao.
Ndio, ndio.
Akaweka kabafe kake pale. Sasa kulikuwa mmoja kijana, yeye anaitiwa jina lake yeye anaitiwa Mikaeli. Sasa ule mwana beki akaja. Unaitiwa Asumani. Wachi. Mimi sina Asumani.
Unadanganya? Mimi si Asumani.
Azuruni. Sina Azuruni.
Mimi si Azuruni.
Ulikuwa safarini? Najua tutemba. Aya so ya kolo.
Watu pale kwenye soko ya jioni.
Amen, amen.
Amen.
Ule bwana alipata aibu. Watu wakaanza mbia sura kaso. Oboshi wachelo bakaloli bisabole.
Wewe kubali kubali tu ili ufiche ile aibu.
Ole kaso akasema bro, sisi wache leo open ni la Asumani.
Yule kijana akasema hapana. Sitakubali vya uongo. Eti mimi ni Asumani? Hapana, nakataa. Amen.
Kama uoni funga kinywa.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hapana kujifanya kutabiri mambo ambayo ulishaona shambani.
Amen.
Unafika asema Bwana wa majeshi, watu walikula pilipili shambani, doshi na neno.
Na ulikuwa nao.
Oh, unangisa ndo
Ulikuwaje?
Unapata nini? Basi tulie tu.
Ndio.
Wewe kuna tabiri wenyewe mliongea jana msoko.
Eh.
Qu'est-ce que la prophétie?
Unabii ni nini?
C'est prédire ce qui va arriver.
Amen.
Kile kitatukia.
Chenye kitatukia. Ndio sasa tunakaa kimya kusubiria kama kweli kitatukia.
Amen.
Unasema asema Bwana wa majeshi. Kesho Shemizi ya rangi ya blue, ule mtu ni mgonjwa, mumwombee atapona. Nabii anasema hivi, akikuya kwa shemizi ya rangi ya jaune, maana yake uko na mapepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Anapaswa kuya ule ule wa rangi ya blue.
Mm.
Aimez le message ya leka.
Amen.
Amen sana.
Amen.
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 Elle a dit, je porte le pantalon.
Yeye akasema mimi huvaa suruali.
Elle a dit, oh, est-elle dit, c'est convenable.
Yeye akasema lo, Yeye akasema hiyo ni vizuri, ni halali.
Est-elle dit, vous portez comme, que ferez-vous si vous êtes avec une femme dans les champs?
Yeye akasema utafanyaje kama ukikuwa na mwanamke huko shambani?
Unasikia? Anaanza pia ndugu Branham. Sababu Branham alisema c'est pire.
Ndio, ni mbaya sana ama mbaya zaidi.
Sasa yeye akamwambia Branham. Sasa akamwambia ndugu Branham. Sasa unasema ni mbaya zaidi. Branham, utafanyaje sasa kama uko kushamba? Si ndio hivyo eh? Utafanyaje kama uko kushamba? C'est parce que c'est ainsi qu'elle a dit.
Mimi nafikiri kwamba ndivyo alivyosema.
Eti huyo mwanamke alisema hivi. Elle a dit oui, chevauchant.
Yeye akasema ndio, mimi
Sababu kule wanalima na nyama.
ndio
Si unaona hivyo eh? Yaani huko jembe na huko mbele huko nyama. Sasa vile ng'ombe. Kwa hiyo zile ng'ombe zote zinaenda zinalima, zinaenda zinakokota jembe. Ili tu ndabane tu.
wenzetu huwa wanalima.
Sasa wakati kuna zile ng'ombe kushamba. Elle a dit avec mon mari pour aider à rassembler le bétail.
Akasema mimi pamoja na mume wangu ili kujaribu kukusanya wanyama.
Pensez-vous qu'il me faut porter une jupe?
Unafikiri kwamba naweza nikavaa sketi?
Nivae sketi na mimi niko kushamba? Branham anajibia, j'ai dit, pour commencer, kwa kuanza kwanza, pour commencer, vous ne devriez pas être là.
Mimi nikasema ili kuanza, ndio, ili kuanza kwanza, usingepaswa kuwa pale.
Amen.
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 Abadada semeni amen.
Amen.
Bapenda Mungu.
Amen.
Sikia, dada
Dada tapa shilonda.
Amen.
kwamba
Yaani tu ilianza ni mobala patron bakali moyonda.
na baba sasa mnaenda shambani kwanza,
Kwanza topa shibao.
Amen.
Wadada basi.
dada anacheka.
Amen.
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 Ikamwa koma.
Neno ni ngumu sana hili.
Mafranga wadada leo la koma.
Wandugu anasema hili limekuwa ngumu.
Epa moda na mimi.
Nitaenda shambani peke yangu.
Amen.
Amen.
Si mnapenda Branham?
Amen.
Ok. Pour commencer, vous ne devrez pas être là.
Kwanza kwanza usingepaswa kuwa pale.
C'est là le problème.
Ni hapo ndipo kuna shida.
Unasikia?
Mm.
C'est là le problème.
Ni hapo ndipo kuna shida.
Les femmes essayent maintenant de faire le travail des hommes.
Wanawake wanajaribu kufanya kazi za wanaume.
Eti hapo ndio kuko shida.
Ndio.
Ndio wale ati alomiana.
Shamba ni kazi ya wanaume.
Bafrere boma ngohunda.
Amen.
Wandugu muanze kulima.
Ebe.
Amen.
Amen.
Ola nyabo ocho watu unda.
Toa pesa watu walime.
Amen.
Apani bebe watu nyumba.
Usiokoge pesa ni nchi nyumbani.
Unapenda kulima, toa pesa wanalima.
Ndio.
Ebe.
Amen.
Amen.
Sasa hii message.
Ndio, huo ndio ujumbe.
Message iko na ungwana pia.
Ndio.
Toa pesa wanalima shamba.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Ndio neno hilo.
Ndio.
Pana kila siku dada umoyunda. Dada mpaka no ano sabo yo kila lusuku dada ndao.
Dada ndio aenda shambani. Hadi hapa dada kila siku shambani.
Hivyo ejo paragrafu waisa ole.
Ile paragraph umeitoa wapi?
Waisa ole.
Umeitoa wapi?
Ndugu mmoja akanisomea kitabu moja cha Methali hiki, wakisoma mwanamke tu kitu kama hicho. Nikamwambia sasa nabii anasema aje kuhusu hiyo? Akasema atashinda soma paragrafu hata hivi.
Sijasoma haya yote ile.
Obasoma Biblia ninasoma nabii.
Umesoma Biblia, mimi nasoma haya.
Toshichage nabii.
Tufuata nabii.
Akasema mzee watenda kweli.
Mzee amesema kweli.
Amen.
Amen.
J'ai dit pour commencer, vous ne devez pas être là.
Nikasema ili kuanza kwanza, usingepaswa kuwa pale.
C'est là le problème.
Ni hapo ndio kuna shida.
Les femmes essaient maintenant de faire le travail des hommes.
Wanawake wanajaribu kufanya kazi za wanaume.
Nous avons beaucoup d'hommes qui n'ont pas d'emploi.
Tunao wanaume wengi wasio na makazi.
Amen. Eti hapo ndo kuko tatizo.
Ndio.
Sababu kama unapenda mke wako, utampenda kama kitu unavyojipenda.
Ndio.
Vile kitu unashinda mmundo kila siku hivi. Kutame. Amen.
Amen.
Utapenda mke wako na yeye ashinde mlundo.
Mm.
Asiende kushamba.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sisi tumegeuza hilo.
Mm.
Tukaligeuza hivi.
Ndio.
Wanawake kwenda shambani, sisi kubaki manyumbani. Amen, amen.
Amen.
Na hiyo ndio tatizo kubwa.
Ndio.
Ndio maana upendo tena hauna nguvu.
Ndio.
Sababu nguvu zote zinalala katika upendo.
Ndio.
Sasa upendo utakuwaje? Acho nalo achoka.
Ametoka shambani, amechoka.
Amen.
Amen.
Anachoka. Watu wazima si wataelewa.
Amen.
Ama utachoka.
Amekuja amechoka.
Sasa Biko wapi?
Itakuwaje sasa?
Nende mule mule banu eba nu ene wale.
Na watoto watoto hivi.
Amen, amen.
Amen.
Lakini watu wazima si wanaelewa.
Ndiyo.
Na wenyewe ni Joseph ni wewe.
Mm.
Tena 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 nani tena? Hapana.
Ndiyo.
Yesu aisha kuja amechoka.
Ndiyo, ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Uchukua mtoto vitu vya sio.
Si unajua kwamba huku mambo yote yanasemewa huku.
Amen, amen.
Amen.
Na Biblia inasema la puissance se trouve dans l'amour.
Nguvu zinapatikana katika upendo.
Ndoa yenyewe wanapendana.
Mm.
Papa, ni ndoa raha.
Ndio.
Ndoa kwenye mme na mke wanapendana. Ndipo wataanza ndio wanakondana maisha.
Watafikiri wale tulioana jana.
Kumbe walioana inyafeta.
Kumbe yapita mwaka muda mrefu.
Ishapita miaka 20 lakini wako wanashangaa.
Mm.
Kwenye kuku upendo wako wanahesabia miaka.
Mm.
Lakini kwenye kuna upendo. Sema oh, na boko na miende vile, na boko na hela hato, na boko na shipe sisako.
Nimekununua nguo mbili, nimekununua na kiato, nimekununua na sketi tatu.
So huku ni sehemu nyingi nunulia dada. Na pia nasema les femmes veulent être jolies.
Wanawake hupenda kuwa warembo.
Warembo. Tulia dada mienda yangi.
Nunulia mke wako nguo nzuri.
Kama pesa zipo mnunulie vizuri na mafuta mazuri.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kibaya hapa ni kugeuza rangi ya ngozi basi. Lakini imaanishi eti dada au sema uta. Hiki hivi tu ni vipi?
Hicho ndio kitu gani?
Dada tana na mauta.
Dada hana mafuta.
Dada tani shini parfum kwa pita.
Hata na perfume.
Dada na watu wanapenda ka parfum. Hapana dada cho. Dada wanapenda ka parfum. Na kwa sababu kwa dada ipa.
Na wewe ndugu, wamnunulie dada yako kipato.
Na pia nasema unapaswa kusheria.
Unapaswa kupenda.
Umpende. Umsherie.
Umpende.
Uma kwa tena tena kitu.
Kila atakatembea nake hivi.
Chérie, je t'aime.
Mpenzi, nakupenda.
Anani watu ba miaka je t'aime.
Hapa kuna watu miaka hawajaambia mke wake nakupenda.
Ndiyo.
Wako baba wao umetema sungusungu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Wanatoka kitandani kama vile wasungusungu.
Huyu anaamka huku, huyu anaamka huku. Hakuna hata kusalimia mwenzake. Itakunyaruke kwa mzuku.
Kutana tena jioni usiku.
Frère, ça c'est quel foyer?
Ndugu, hiyo ni nyumba gani?
Amen.
Amen.
Mrudishe upendo.
Amen.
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 Sasa unapaswa kuanza mule ndani ya ndoa.
Ndio.
Bana batomona mama tata undana.
Watoto waona kwamba baba na mama wanapendana.
Frère, hapana ile bezi ya siku ya mariage.
Ndio.
Ushakapiga dada bezi nyingine.
Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana wabariki na Bwana wasante bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini frère tena tena muda.
Mm.
Yaani ama wale tibile etibile vitu vya manue.
Ndugu, tena muda. Ama kama vile kama vile vya watoto hivi.
Hapana, ni upendo.
Ndio.
Amen.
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 Ndio.
Unapaswa kujua kumpenda mke wako.
Ndio.
Amen.
Amen.
Leo hii mkitoka hapa, amen, mtembee pamoja.
Ndio. Amen. Ndio.
Amen.
Hata una mimi frangine.
Ndio. Hata kama una shilingi 1000 mpatie.
Unajua 1000 ya upendo eh?
Mm.
Amen. Hivi unajua nini likuleta hapa? Si ni nguvu ya mapenzi.
Amen.
Si nguvu ya mapenzi hii.
Amen.
Inatuma mimi na sisi tunalipa franga.
Mm.
Ndio.
Il y a une puissance dans l'amour.
Kuna nguvu katika upendo.
Dada, hii dada beno no mutubi.
Dada nani huyu ambaye ame?
Meda.
Dada maenda. Regina maenda.
Ndio.
Mabebe mongola pita.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Aujue kwenye jina Peter lilitokaka.
Mm.
Ila wewe na huyu mzee wanaenda kwa injili uwari. Yeye na Pastor Sosi ndio kwenye kutaka jina Peter, yeye huyu John. Tunafunza wao chaja mboka Peter John.
Tukaanza kuweka pale Peter na John.
Amen.
Petro na Yohana.
Ilitoka kwa injili. Huyu ndugu mwenyewe anachumbia ni nani?
Joshua Chede.
Joshua. Yaani dada Regina na bwana Joshua.
Mm. Mm.
Wale ndio bwana Joshua.
Yuko humu bwana Joshua.
Ndiyo, ndiyo.
Ale bwana.
Eh, eh.
Yumo
Joshua kaina naye.
huku Joshua simama.
Amen.
Amen.
Eh. Ndugu mwanaume.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akubariki bwana.
Amen.
Na unapiga koti nzuri sana.
Ndiyo.
Kabisa, koti nzuri.
Take blue
Mm.
Takatifu.
na t-shirt ya mweupe ndani.
Ndiyo.
Ndio.
Unaona jinsi ndugu anapendeza?
Kabisa kabisa.
Aona hapendi kucheka sana sana eh?
Mm.
Kwa sababu acha.
Ndiyo.
Amen, amen. Sasa huyu ndugu
Mm.
Ndio.
na dada wamependana.
Mm.
Ndio.
Sasa, si unapenda dada? Acha lubelo.
Amekubali ndio.
Wao wanapendana.
Ndio.
Wakapendana.
Ndio.
Wakapendana mpaka Kongo tukatikisika.
Mm.
Ndio kabisa.
Hivi huyu ndugu akituambia tu mkuya Nyarugusu tungekuja kweli.
Eh.
Lakini upendo wao ulituma mpaka tutoe pesa zetu mfuko.
Ndio. Ndio.
Kufaila la force de l'amour.
Wana nguvu za upendo.
Upendo wao ulituma tulale muboti.
Ndio.
Tulilala muboti fasi ya mbaya usiku mzima, sababu tu ya upendo wa huyu bwana na dada Regina.
Ndio.
Unaona nguvu ya upendo eh?
Nguvu ya upendo.
Na pia nasema nguvu yote inalala ndani ya upendo.
Kabisa kabisa.
Tukatoa pesa ambazo ningenunulia watoto wangu dagaa, niwanunulie kauchungu, si wangekula?
Ndio. Ndio.
Unafikiri dola 300 ni pesa ndogo? Si ni pesa nyingi hizo?
Ndio.
Ila zikatoka mfuko ya mke wangu. Mke wangu akasema wewe basi sheria, lakini hivi unabeba pesa mingi. Akasema huko wenyewe wanapendana kule. Sasa upendo iko na nguvu, inatikisa lushafaranga wale anchi.
Ndio. Leta pesa mke wangu.
Ndio wale upendo.
Twende huko kwa kuna upendo.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na tukalipa matiketi na tukafika hapa.
Ndio. Ndio.
Mnaona nguvu ya upendo?
Ndio.
Mnaona jinsi gani upendo una nguvu na ukatufikisha hapa leo.
Ndio.
Ambacho kimetukusanya hapa leo ni upendo kati ya huyu ndugu na ule dada.
Ndio.
Voyez cette puissance de l'amour.
Unaona nguvu hizo za upendo?
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo nabii anasema kumshinda shetani unamshinda katika nguvu za upendo.
Amen.
Mimi wacha kidogo niongee kuhusu nguvu za upendo kwanza kabla sijaenda mbali sana. Amen, amen.
Amen.
Nabii anasema hata uponyaji wa kiungu unalala katika upendo.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wote ambao wanaumwa, huwezi weza kufukuza pepo mbaya na chuki.
Ndio. Kabisa kabisa.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Nabii anasema kwa kuombea mtu ili pepo mbaya atoke ndani yake, lazima kwanza umpende.
Amen.
Ukae nafasi ya ule mtu. Baadaye ya wewe kumpenda, neema inafanya kazi.
Ndio.
Ndio ule pepo anaondoka.
Ndio.
Lakini kama unachukia mtu, friend, kama unachukia mtu, hata umwombee mara 10,000, au na wewe kama unachukia mchungaji wako, usiende kwake akuombee, sababu atakuongezea mapepo.
Kabisa. Kabisa.
Sawa, wakati anakuombea mapepo itakuwa inaingia mingi zaidi. Lakini kama unampenda, papa, mimi nilikuwa Nairobi, nikaalikwa kwenye kanisa Kenya Assemblies of God Kiambu, kwenye kaunti ya Kiambu, unatoka Nairobi kidogo, nje kidogo hivi, wakanialika pale kwenda kuhubiri.
Ni mkoa wa Kiambu.
Nikafika pale, wakati ninahubiri, nilikuwa nahubiri kuhusu imani. Sasa wakati ninahubiri, kukaja kichaa. Onole msao wane, hapana wamrushire.
Huu ni ushuhuda wangu, si wa mjumbe.
Hapana wamrushire. Wakati ule kichaa alipokuja akaingia kule kwenye mlango. Wakati aliingia, mchungaji wa ile kanisa alikuwa chini kama vile pale. Akaniambia, akasema, mtumishi, kuna kichaa amekuja na tunaomba wewe umuombee.
Hao wenzetu.
Amen.
Amen.
Kichaa kweli akaja, kichaa kabisa, anavaa kichaa nini kila kitu. Nikasema haya basi mleteni. Nikashuka hapo kwa madhabahu. Mie peke niko najiuliza mule ndani. Ono Bwana kama taona haya.
Huyu jamaa asipopona hapa, vitu vitakuweje?
Vitu vyo babili. Na ile na bubiri bubiri anola afwa.
Na mimi nimehubiri hapa imani.
Nikasema basi.
Nikasema basi.
Beja bishibe byashibe.
Kitakapokuja basi.
Na watu ni wengi mkanisa. Kenya Assemblies of God, kaunti ya Kiambu. Nikashuka chini. Ule mtu akaja. Wale watu maashas kule wakamkamata sababu alikuwa kama na fujo kidogo.
Baba wapo.
Nikaomba. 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 Nalo le meso vile.
Naangalia hivi.
Ono bwana Elishi.
Huyu jamaa bado ni msasi.
Amen.
Amen.
Nikasema basi wachukua watoto.
Imesongwa inaroana au inatepeta.
Nikaomba. Nikaomba. Nikaangalia macho hivi. Elishi.
Bado ni msasi.
Sasa Mungu alifanya kitu pale cha ajabu. Ndio maana ni kuachia tu Mungu.
Ndio, amen.
Kabisa.
Amen, amen.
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 Sikuomba tena.
Ndio.
Nikamkamata ule kichaa hapa kwenye madhabahu.
Ndio.
Nikaweka kichwa chake hapa kwa kifua changu. Nikamwambia wale maasha mumwache. Wakamwacha, nikamshika hivi. Nikawaambia hivi. Mnaona chenye shetani anaweza fanya? Kijana mzuri huyu anaweza saidia taifa la Kenya. Lakini shetani amemfanya kuwa kichaa. Ila nawaambia kwa jina la Yesu Kristo leo hii amepona.
Ndiyo.
Ndugu, umepona kwa jina la Yesu. Na nikamwachilia.
Mtu akakuwa kule pum, kusimama pale, ninapona.
Amen.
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 Amen. Sasa ile saa yenyewe nilishuka pale kwa madhabahu, nilianza sikia kumpenda ule jamaa.
Ndiyo.
Unaona, na ile upendo yani nomete tabiline.
Naona kama hakuwa
Yani nilianza jisikia nampenda. Mbona shetani anaharibisha huyu kijana? Na angali kijana mzuri na iko hivi. Nikashuka pale njoo nikamkumbatia hivi. Nikamwambia sasa kusanyiko, na leo huyo mtu amepona. Shetani amemharibu. Kijana mzuri hivi. Nilipomwachilia akaanguka na akaanza sema ninapona.
Amen.
I'm healed. I'm healed. Pale pale.
Nimeponywa.
Sasa hili ilikuwa kanisa kubwa.
Ndiyo.
Wakambeba pembeni, wakambadilisha manguo, wakamvalisha manguo mazuri, wakampatia na chakula akakula, na akaacha akakaa kusanyikoni.
Sifa kwa Nikasema
Inena shenda abe ibi chona watu bino.
hivi ndio watu huponywa hivi.
Amen, amen.
Amen.
Mbona shaitata hivi.
Sijafanya chochote.
Amen. Kumbe sasa ilikuwa ni upendo.
Upendo.
Unaona sasa, nilikuja kujua baadaye, baada ya kusoma soma nabii, kumbe ilikuwa upendo yenyewe nilipenda ule kijana, ikafukuza mapepo ndani yake.
Ndiyo. Ndio. Ndio. Amen.
Sasa omwanjo nilianza kujifanya kwamba kwa jina la Yesu pepo wa kichao toka ela bwele bwele ndio maana hewa mbonjo pepo toka brother wewe ubatu bino Ah, umepona kwa jina la Yesu, nenda.
Mwanzoni ile bwele bwele. Eh. Nami ilikuwa kwa tu hivi. Ndio, na mtu anaenda.
Naona mimi.
Amen.
Ndio, na amepona hivi.
Sasa sisi kwa kukosa imani oomba na siku na chiweli nami nyakele haya haya, Ila kuna siri moja hapo, upendo.
Ndio. Utaomba na siku mbili na pepo ziko pale pale.
Amen.
Upendo.
Amen.
Amen.
Wakati mgonjwa anakuja, jifunze kumpenda kwanza, ukae nafasi yake, ujifanye kama wewe ungekuwa kama yeye, ingekuwaje?
Ndio. Ndio.
Baada ya wewe kumpenda, na pia anasema cet amour est transférable,
Ndio. Upendo huo unaambukizwa.
Unamwambukiza ule upendo.
Ndio.
Baada ya wewe kumwambukiza ule upendo, upendo wake na wako unagongana.
Ndio.
Upendo ikigongana, neema inafanya kazi na mgonjwa anapona.
Amen. Kabisa.
Unaona nguvu za upendo.
Ndio.
Nataka tusome hapa. Amen.
Amen.
Nataka tusome hapa kidogo. Sijui kama kuko mwenye kuwa na jum, na kompyuta anifungulie vizuri, tusome L'amour divin.
Upendo wa kiungu.
Kama hakuna, hata mie peke nisome hapa. L'amour divin. Amen.
Amen.
Mfungue muandike hapa pamoja na mimi, sababu L'amour divin ni mbili.
Ndiyo.
Hii ni ya musekansis Ya 57.
Ya 57.
Tutasoma paragrafu yake ya kwanza 26. Haleluya.
Amen.
Nabii hapa anatoa mfano mzuri sana sana ambao ndani unalala nguvu za upendo, Na huu mfano tukiendelea kuutumia sisi sote.
Ndio.